Mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA mkoani Mtwara inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa mizigo katika msimu huu wa korosho, ambapo wameboresha miundombinu na kuwaandaa watumishi kwa ajili ya usafirishaji wa zao hilo.
Kaimu mkuu wa bandari hiyo Stella Katondo amesema hali hiyo inawavunja moyo wafanyakazi ambao wamejiandaa kufanya kazi kwa muda wa saa 24, tofauti na inavyodaiwa na wanunuzi kuwa bandari haina uwezo. Tujiunge na mwandishi wetu Martina Ngulumbi kwa undani wa ripoti hii.
Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA mkoani Mtwara inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa mizigo katika msimu huu wa korosho, ambao walitumia nguvu kubwa kuboresha miundombinu pamoja na kuandaa watumishi kwa ajili ya usafirishaji wa zao hilo. Mkuu wa bandari Mtwara Stella Katondo amelazimika kuzungumza hayo kufuatia shutuma zilizotolewa na baadhi ya wanunuzi wa korosho kwamba kuna uhaba wa meli bandarini hapo, hali ambayo inapelekea kuchelewesha kupakia mizigo, huku mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego akisema hakuna kusafirisha korosho kwa njia ya barabara.
Na hiyo inavunja moyo kwa sababu unaweka wafanyakazi na vitendea vyote masaa 24, lakini haiendani na namna ambavyo mzigo unapatikana. Mpaka sasa tarehe ya leo tuna orodha ya meli mpaka tarehe 12 mwezi wa tarehe 2 mwezi wa 12. Lakini wangapi wamefanya booking kwa meli hizi? Ni meli kama 11. Wangapi wamefanya booking kwa meli hizi? Kwa hiyo haiwezekani wewe hata kama una mzigo umetoka hata kama ni wapi, umeleta mzigo wako unataka uingize bandarini. Sawa, tunaupokea huu mzigo, tunaupeleka kwenye meli gani? Kwa hiyo ni wewe mwenye mzigo uhakikishe unakamilisha taratibu zako za uingizwaji na usafirishaji mzigo.
Na ajenda ambayo mimi napenda kuisema na nisisitize ni ajenda ya Kangomba. Kwa kupitia bandarini na taratibu zilizopo, korosho ya Kangomba haiwezi kutoka. Sasa wanataka tuone kwamba tunashindwa, mwisho wa siku watengeneze mazingira ya sisi kupaniki kwa hali iliyoko, tutoe kibali cha kupitisha korosho kwa njia ya barabara, kitu ambacho nimewaambia wazi hatutafanya hivyo, kwa sababu bado tuna uwezo mkubwa wa kusafirisha korosho yetu kupitia bandari yetu ya Mtwara. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi, na niwaagize kwa kweli, kuanzia sisi kesho tutakuwepo bandarini pale kwa masaa 24. Hatutacheka na yoyote anayetaka kufanya uhujumu katika tasnia ya korosho au mambo mengine ya usafirishaji wa korosho.
Hapa ni miongoni mwa eneo la bandari hapa mkoani Mtwara, na eneo hili linafahamika kwa kazi ya kushusha korosho kutoka kwenye magari na kuingiza kwenye makontena. Lakini kama unavyoona katika eneo hili hakuna lori lolote ambalo limepaki na korosho ili ziweze kuteremshwa kuwekwa kwenye makontena.